Utapambana, utapambana, kuna wenzako wako kwenye mambo ya kwao ambayo ni ya mikataba tu. Hela zinamwagika lakini ni ya mikataba. Sasa jichomeke uone. Sasa jichomeke uone.
E bwana, moja ya jambo ambalo limeshangaza baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wa gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania ni kitendo cha mwanamuziki Davido kutoka Nigeria. Mwamba huyo ambaye kwa sasa anafanya kolabo nyingi kwelikweli na mwanamuziki kutoka Marekani Chris Brown bwana, au sio? Sasa Davido ameulizwa swali kwamba kwa upande wa Tanzania tuambie unamkubali msanii gani ama mwanamuziki gani ambaye unamkubali kutoka Tanzania. Sasa bwana Davido amemtaja mwanamuziki Harmonize kwamba Harmonize ndiye mwanamuziki ambaye namkubali, mwanamuziki ambaye anakuja kwa kasi kweli kweli, mwanamuziki ambaye alitoka mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz na baadaye akaamua kufungua lebo yake ya Konde Gang, japo kulikuwepo na maneno mengi kwelikweli kwamba Harmonize ameondoka kwa Diamond Platnumz, ndo kwisha habari na anakwenda kufungua lebo yake, anasema si Konde Gang, si Konde Gang, si nini na nini, tutaona si itapotea si na nini, lakini baadaye aliwaonyesha Watanzania kwamba kila kitu kinawezekana ukimtegemea Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi, kwa sababu wengi muda mwingi wana tabia ya kukatisha watu tamaa, lakini Harmonize alivyotoka upande wa pili harakati zake ziliendelea, lakini changamoto za hapa na pale, mwamba alifanikiwa mpaka sasa hivi kama mnavyoona Harmonize anazidi kukimbiza game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania na amekuwa tayari kabisa mshindani wa mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Simba Babalao, yani kwamba mshindani wa Diamond Platnumz kwenye game ni Harmonize, lakini pia Harmonize mshindani wake kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania ni Diamond Platnumz, yani Diamond na Harmonize wanashindana kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, na kila mtu anaonyesha umahiri wake na uwezo wake wa kuandika, maana hapo kuna moja anaandikiwa na kuna moja anaandika mwenyewe. Sasa wengi wamekuwa akizungumza kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anaandikiwa nyimbo, wakati huo Harmonize Konde Boy anaandika mwenyewe nyimbo, na ndio maana nyimbo zake zimenyooka, hazina ukakasi wala matusi ndani yake. Sasa baada ya mwanamuziki Davido kusema kwamba anamkubali mwanamuziki Harmonize kutoka Tanzania, maoni yakawa ni mengi kweli kweli. Nikaona pale kuna comment ya jamaa moja ameenda pale kwenye Instagram ya mwanamuziki Harmonize anasema kwamba e bwana Konde Boy, umeona alichosema Davido? Yaani wengi wanamuuliza Harmonize kwamba umeona alichoongea Davido kuhusu wewe? Kuna comment ya jamaa anaitwa huyu hapa anaitwa John. Huyu ni John kutoka, anasema kwamba kutoka A Town. Anasema kwamba kiukweli sikutegemea mwanamuziki kama Davido kutoka Nigeria ambaye anafanya kazi na Chris Brown leo hii kumtaja mwanamuziki Harmonize, Harmonize ambaye kwa sasa anatamba na ngoma yake ya Disconnect ambayo alifanya na mwanamuziki Marioo, lakini pia sasa hivi Harmonize wengi mnamsikia kwenye ngoma ya Sensema ya Rayvanny ambayo alimshirikisha mwanamuziki Harmonize. Lakini pia Davido anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Harmonize ni mwanamuziki ambaye anamkosha sana, lakini ngoma ambayo ilimkosha Davido anasema kwamba ni ngoma ya Single Again, ngoma ambayo Harmonize aliachia nadhani inakaribia mwaka sasa, ngoma ya Single Again tangu itoke, ilitoka mwaka jana. Sasa ngoma ya Single Again ni moja ya ngoma ambayo Davido alicheza kabisa, yani aliifanyia challenge ngoma ya Single Again, ngoma ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Sasa Lakini pia nadhani mliona clip za mwana Take Two, nadhani mliona clip za P Square. P Square naye ni mmoja ya wasanii ambao walicheza Single Again, ngoma ya mwanamuziki Harmonize ambayo ilizua gumzo kweli kweli. Mle ndani alikuwepo mtoto mkali anaitwa Madam nani, no, Take Two, anaitwa nani yule, si Karen Simba. Karen Simba ndo alionekana mle ndani kwenye ngoma ya Single Again. Sasa baada ya mwanamuziki Davido kusema kwamba anamkubali Harmonize, wengine wanasema kwamba jamani, Davido na Harmonize achieni goma tulione goma litafika wapi, kwa sababu Diamond na Davido tayari kabisa walisha miti wakafanya jambo. Sasa bado mwanamuziki Harmonize kufanya jambo na mwanamuziki Davido kutoka Nigeria. Sasa kuna jamaa moja anasema hivi, ngoja nisome, kuna comment hapa. Kuna jamaa moja anaitwa Jackson kutoka Keko, Dar es Salaam, Tanzania. Jackson anasema hivi, kama ikitokea mwanamuziki Harmonize Konde Boy akafanya ngoma na mwanamuziki Davido, je, ngoma hiyo itakuwa kubwa kiasi gani? Ndio kitu ambacho mashabiki na wadau mbalimbali wanasubiri. Davido na Harmonize wakiachia ngoma, je, itakuwa ni ngoma ya aina gani? Kwa sababu mashabiki wanatamani kuona kama Davido na kwa sababu mashabiki wanatamani kuona ngoma moja na mwanamuziki Harmonize na mwanamuziki Davido. Je, nani ataua humo ndani? Kwa sababu unyama wa Davido unajulikana, lakini pia unyama wa Harmonize Konde Boy, mzee wa Hawaniwezi, mzee wa Sensema huyo, mzee wa Never Give Up, unyama wake unajulikana. Sasa nikaona pale kuna comment ya Ibra Chinga. Huyu ni mwanamuziki ambaye anakimbiza game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania akiwa chini ya mwanamuziki Harmonize. Sasa Chinga anasema kwamba kiukweli hilo goma ni vyema litoke ili kila mtu ajue nani ametisha zaidi kuliko mwenzake. Kwa hiyo kumbe bwana, kuna ngoma ambayo inakuja kati ya Harmonize pamoja na mwanamuziki Davido kutoka Nigeria. Sasa nadhani mtazamaji umesikia kitu ambacho mwanamuziki Davido amezungumza ama amejibu kuhusu mwanamuziki ambaye anamkubali kutoka Tanzania. Davido ameamua kumtaja mwanamuziki Harmonize kutoka Tanzania kwamba Harmonize ndiye mwanamuziki pendwa kwa upande wake Davido, kwa sababu wapo wasanii ama wanamuziki wengi kutoka Tanzania, lakini kwa upande wa mwanamuziki Davido kutoka Nigeria anasema kwamba msanii wake pendwa kutoka Tanzania ni mwanamuziki Harmonize, japo upande wa pili kule kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, yani mashabiki wa Diamond Platnumz hawakubaliani na Davido kusema kwamba anamkubali mwanamuziki Harmonize. Narudia hapo, kwa upande wa mashabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz, wale mashabiki kindakindaki wa mwanamuziki Diamond Platnumz hawakubaliani na kauli ya mwanamuziki Davido kwamba kwa upande wa Tanzania anamkubali mwanamuziki kwamba kwa upande wa Tanzania anamkubali mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo mashabiki wa Diamond Platnumz, mashabiki wa Simba la Masimba Dangote hawakubaliani na kauli ya Davido kwamba anamkubali mwanamuziki Harmonize, mzee wa Disconnect kutoka Tanzania. Kwa hiyo comment hapo chini jamani ziendelee kudondoka. Kuna baadhi ya watu bado wanaendelea kumpinga Davido kwamba Davido si nini na nini, kwani hamuoni Diamond si na nini. Jamani, hayo mambo tuyaache. Aliyezungumza ni mwanamuziki Davido kutoka Nigeria, amezungumza ukweli. Hata we mtazamaji ukiulizwa swali kwamba je, Tanzania mwanamuziki gani ambaye anakimbiza kuliko wasanii wote, utataja msanii wako pendwa. Na ndio maana Davido kama Davido ametaja msanii wake pendwa kutoka Tanzania ambaye kwa upande wake anamkosha kwamba ni Harmonize ndiye mwanamuziki ambaye Muda mwingi anamkosha mwanamuziki Davido kutoka Nigeria. Lakini pia hata mwanamuziki Chris Brown na yeye juzi kati Chris Brown, lakini pia hata Chris Brown aliulizwa swali kwenye redio moja Marekani kwamba unamkubali rapa gani Marekani? Chris Brown alimtaja Drake kwamba Drake mzee wa God Did. Alimtaja Drake kwamba Drake ndio mwanamuziki ambaye anamkubali, kwamba mwanamuziki wake pendwa ni Drake. Kwa hiyo hata we mtazamaji ukiulizwa swali utataja msanii wako pendwa ambaye unamkubali, yani anakukosha kwenye muziki anaoufanya. Kwa hiyo Davido yuko sawa kuzungumza ukweli kwamba kwa upande wa Tanzania anamkubali mwanamuziki Harmonize. Anayepinga apinge, anayekubali akubali, wewe kanyaga moto, mambo yaendelee, kwamba anayepinga apinge, anayekubali akubali, na mambo yaendelee kusonga kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na hii ni PTV Tanzania. Comment hapo chini ziendelee kudondoka ili mambo yaweze kwenda sawa.
Utapambana, utapambana, kuna wenzako wako kwenye mambo ya kwao ambayo ni ya mikataba tu. Hela zinamwagika lakini ni ya mikataba. Sasa jichomeke uone. Sasa jichomeke uone.